Shuhudiwa jana Jumatatu katika shughuli ya usajili wa wapiga kura. Vijana katika kaunti ya Mombasa wameshauriwa kujitokeza na kushiriki kikamilifu katika shughuli hiyo na kuwa mstari wa mbele katika masuala ya uchaguzi ifikapo mwaka 2027. Akizungumza wakati wa mkutano wa kuwawezesha kundi la vijana la Mombasa Youth Association, mkereketo wa masuala ya kiusalama nchini Abdikadir Deko amewarai vijana kukoma kutumika na wanasiasa ili kutekeleza maovu katika jamii na kusababisha uhasama pamoja na kuwa waraibu wa mihadarati inayowaharibia wengi maisha. Kwa sasa wamewataka wajiunge na makundi ya kuwajenga na kuboresha kesho yao.
It does not benefit them at all to be goons or be used as goons so that a politician to win a certain seat. Ningeongelesha hii kauli mbiu yangu ni kuwa vijana wajiepushe na mihadarati. Vijana wajiepushe na kukua goons ama kukua crime. Mimi ni mtaalamu wa kiusalama na ninaona shida mingi sana wale wanatumika katika uhalifu ni vijana.
Sisi youth tukiamua jambo letu tunafanya na linakuwa la ukweli. So tuamue, tuchukue kura kwa wingi ili 2027 ikifika tuweze kuchagua viongozi ambao wana malengo.
Viongozi tumekuwa na msemo kwamba hamjui mtatupata wapi. Platform ndio hii sasa, Mombasa Youth Association iko, tuko na vijana wengi sana. Leo tumekuwa empowered na patron wetu Mr. Deko ambaye ni aspirant MP Nyali, na tuomba kwamba yeye awe amefungulia tu wengine waje watu empower ili tuweze kufika mbali zaidi. Tuna malengo ni mengi tu, na haya malengo hayawezi timia bila fedha ama finance.
Namna tukielekea maeneo ya